Haya, niambie haraka haraka, mimi na safari zangu.
Kuna mtu namuulizia. Kiufupi namtafuta. Jina lake ni maarufu kidogo, anaitwa Dingi.
Ha? Unamtafuta Dingi? We mama usijichanganye. Dingi ni tapeli, tena kibaka wa kutupwa. Anabaka watu, anabaka watu samahani. Anaibia watu vibaya mno. Mtaani umote humo ni mwizi. Mimi juzi hapa nimepata kibarua, nikaenda nikamtafutia kazi. Ya ifo hizi 3,000. Kala kibunda chote, hajanipa hata 100. Yaani we kama una kazi, nipe mimi. Dingi achana naye, hakufai.
Lakini nina shida naye, tafadhali naomba nikutanishe naye.
Hapo sasa umechanganyikiwa wewe. Mimi siwezi kukutanisha na Dingi wewe. Yaani kama unataka msala kamtafute mwenyewe.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu,
Kwa hiyo huu ndo mzigo umetoka dukani pale?
Ndiyo, nimeutoa pale dukani. Nimepewa na Gili nikuletee, afu kuna hela utanipa.
Ah, okay. Dakika moja, sawa.
muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Yeah.
Dingi, upo serious kweli wewe? Una akili timamu? Hapa ni nyumbani kwangu, umefuata nini? Eh?
Mimi nipo kwenye harakati zangu, kwenye utafutaji.
Harakati?
Nikome. He.
Ah, ndio sabani. Nitakulipa.
Hapo umeongea. Kwa hiyo utanilipa?
Ndiyo, nitakulipa.
Shingapi?
Nitakulipa, fanya kazi yangu mimi nitakulipa pesa yote unayotaka.
Shingapi bana? Mimi kazi za kufanya kazi alafu niambie eti utanilipa pesa. Ukinipa 200.
Nitakulipa 50,000.
50,000?
Ndiyo.
Kumpata Dingi?
Ndiyo.
50,000?
Kabisa yani.
Twende.
Kwa hiyo una akili, harakati nyumbani kwangu. Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Kwani hizo harakati zako huwezi kufanyia kwingine kote mpaka nyumbani kwangu? Eh?
Wewe hujaona huo mchele nimeuleta hapo
Hata kama Dingi. Eh? Madili mengine inabidi wewe unakataa, sio kila dili unafanya. Vipi? Kwa serious bwana.
Vipi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimesimama tu hapo bosi wangu, nilikuwa nakusubiria.
Si inatosha hiyo?
Hii hapa fresh bosi wangu.
Ah, basi poa.
Asante.
Muuza utamu,
Vipi, kuna kitu umesahau?
muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, yeah.
Dingi? Ha! Huyu jamaa inaonekana hayupo huyu, atakuwa kuna sehemu ameenda. Mtapeli huyu.
Hivi samani. Mbona mtafuta hapa? Mbona anakujaga mara nyingi sana hapa na sijai kumkuta?
Wewe unakuja hapa?
Mara nyingi mno.
Wewe unakuja muda mbaya. Sema huu muda niliokuleta sasa hivi huu ndio muda wenyewe. Dingi sasa hivi mtaani huko hana kibunda, hana hela. Lina tanga tanga tu kama linani, unajua yale mamizimu yale, mzimu wa mochwari. Hey, lipo lina tanga tanga, halina hela lile. Ndani ya dakika 5 litakuwa hapa.
Sawa.
Sasa mimi naenda kumtafuta huko mtaani kwake, maana chocho zake nazijua. Akikatiza huku niko naye, akikatiza huku niko naye. Namleta. Sasa akija hapa kabla yangu mama, hela yangu iko pale pale, nitumie hela yangu. Sio kaleta za kuleta mama. Huu mtaa mzima naujua, nitakukausha damu.
Unajua kila anapopita nasikia wanamuuliza Dingi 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 kafanya nini? Au kaacha mambo yake yale ya kuuza utamu ana kazi zingine?
Sikia nikwambie, mimi simuulizii kwa ajili ya hayo mambo yake. Nina issue yangu binafsi kabisa, ndio maana namuulizia.
Issue ipi ambayo unamuulizia mpaka hadi unamuulizia unamtafuta kila kona? Eh? Issue ipi hiyo? Awe okay, unamuulizia huyo nani Dingi. Tunampata yani unafanya fanyeje sasa?
Usijali, pesa yako utaipata. Ila subiri. Pesa yako utaipata, lakini shika hii 2000. Itakusaidia barabarani uko kunywa hata maji kidogo.
Kwa haya ndo malipo eh?
Pesa yako iko pale pale.
Haya, hapo ndo umeongea. Nilijua eti kwenye ile 50,000 eti kisa hujamuona nimenipa 2000. We, hey! Yaani ni kazi, ungeanza na advance 25,000, yaani hapo ungekuwa na akili sana umetisha. Sema nini mama? Mimi naenda kumtafuta. Nikimkosa kwa afa akaja hapa, inabidi umpe ukilipa ile nitapeli. Mama nitumie 50,000 yangu pale pale. 50,000 yangu iwe pale pale. Umesikia? Alafu kama utanikata ka 2000 kako haka ka 2000 tu unanipa eti nikanywe maji ka 2000. Sawa, nitumie 48,000. 48,000. Sawa? Usimpe Dingi. Leta namba nikuandikie. Jichanganye alafu umpe Dingi. Dingi takataka lile lisije 80,000 3,000 jumlisha 48,000 litakuwa lina hela hili. Linaweza hata likaenda kwao kula bata siku mbili tatu. Namba yangu hiyo. Mimi ndio kaukwaju kausha damu. Msubirie Dingi hapa. Akija mama, mtumie hela yangu. Tofauti na hapo, hey, nitakutapakazia mtaa mzima huko wakujue vizuri wewe. Hata kama sipajui kwako na jina lako silijui ila nitalijua. Jichanganye.
Ukimpata utanifuata nyumbani kwangu, utanambia.
Hayo mambo ya kizamani hayo ya kufuatana nyumbani, siku hizi unaenda kidigitali. Wewe andika namba hapa, nikimpata mimi nakupigia simu. Hayo mambo ya kizamani ya kusema. Afu kingine, Dingi akishindwa hayo mambo mengine, mimi nayaweza, mimi ni fundi wa hayo mambo.
Aya, hebu tuachane na hayo mambo.
Mambo yapi bana? Eh? Kama mtoto mzuri kama wewe kweli, unamtafuta Dingi Dingi Dingi, kwani mambo mengi nayaweza. Yaani hapo ikifika saa 8 mchana, saa 8 usiku, nakatumia kimeseji tamu, kimeseji tamu, kianza kujibu jibu tu vile vimeseji vyake vizuri vizuri. Naingia bafuni, nachukua sheria mkononi.
Asante sana mpenzi wangu, nashukuru. Yaani haya maji ulionipatia tamaliza wiki nzima, maana hii wiki nimehangaika sana maji.
Ah, wewe usijali. Chochote kile utakachotaka utapata hapa. Yaani bora unifilisi wewe kuliko mtu mwingine. Sawa baby.
Kijana? Ha? Nakuona hapo kwa shemeji yako, si ndio?
Hapana boss, kawaida tu.
Na kama moja tuzungumze basi.
Ah.
Shemeji yako atakuja, utamkabidhi shilingi 30,000, alafu pia utampimia mchele kilo 5. Sawa? Amesema mamake anaumwa, kwa anataka kumpelekea huo mzigo.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah, yeah.
Oya wewe vipi?
Wewe kumbe uko katika operation yako ya kukomboa familia eh? Unakatiza mtaani. Yoyote utakayekutana naye unambaka alafu unamuibia pesa zake.
Wewe mwanangu, mimi nishakuzoea maneno yako. Yaani wewe bado umenikasirikia kisa ile 3,000. Sasa ile 3,000 tungegawana nini rafiki yangu? Wewe tafuta dili twende tukapige.
Sitaki. Yaani kutafutia tena dili lingine unitapeli. Hey! Labda sio mimi kaukwaju kausha damu. Tena unikome babu wewe. Mara kwanza umenitapeli 80,000. Sasa hivi tena umechukua 3,000, jumla 83,000. Yaani nilipe kwanza hiyo 83 yangu, ndio mambo mengine tuyafanye kwa ufasaha zaidi.
Sikia, tuachane na hayo. Wewe sasa hivi ukitafuta dili tukipiga, wewe ndo utakayepokea pesa na wewe ndo utanigawia mimi. Hiyo nyingine unayosema unanidai hiyo 80,000 rafiki yangu. Wewe ukiniangalia mimi mwenyewe hata mavazi yenyewe niliyovaa. Wewe unafikiri hata tukipiga bei viatu 200, kaptura hii 500, t-shirt 100, ya kudakisha hii hapa hii 50. Hapa penyewe mwanangu tumbo jeupe. Hata ukivua hizi nguo hizi sibaki na chochote, nabaki na mashine yangu tu ya kukoboa mahindi.
Sometime unakuja, sometime unatoka. Mimi unajua Dingi mimi nakuoneaga huruma eh.
Yaani bila mimi wewe duniani ungekuwa ushakufa muda mrefu sana wewe.
Utaandika jina langu, jioni mimi nakuja kumaliza nawe, sawa?
Sawa sawa. Samahani boss. Asubuhi kuna vitu amechukua sabuni hizo 5, amesema anampelekea shoga yake kajifungua.
Ah. Mwanamke ana matatizo gani huyu? Na kwa nini anaamua vitu kama hivyo, kuchukua vitu bila kunitaarifu? Ah, sio swala. Wewe utaviunganisha vyote afu mimi jioni nikija nitakuja kumalizana naye.
Sawa boss.
Shemeji. Bye.
Mpenzi wangu niambie.
Tena kama ungekuwa hujakufa wewe, ungekuwa sasa ushafiligishwa huko na wauni. Mpumbavu wewe. Mimi nakusaidia. Na wewe naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna demu anakutafuta. Demu mwenyewe ana shepu, hana bonge la mtalimbo. Ha! Mwenyewe nilivyomuona kwanza mashine ya kazi kaza kusema kaukwaje? Si utesti kidogo? Eh? Nikasema sitaki. Huu ni upuuzi. Sasa yule demu anakutafuta. Kasema anataka akuone tu. Akikuona tu akakutia machoni. Akakutia machoni. Ananipa 50,000. Tunapunguziana kwenye ile deni ambayo nakudai ile 83,000.
Wa, sikia. Tuachane na mambo ya mademu. Wewe twende ukatafute kibarua mimi nifanye, mambo mengine yaendelee. Likiwa jambazi mimi nitafanyaje? Likaenda kuniteka huko.
Utajua mwenyewe. Yaani katika swala la kulipa madeni lazima ukutane na misukosuko. Pambana na hali yako. We twende tu mimi nipewe 50,000 yangu. Alafu wewe utajua utafanyeje. Ila hata yule demu mimi sidhani. Eti yule demu kabisa wewe ushakuta jambazi ana kishundu vile. Eh? Yule kama ni jambazi yule si unambaka afu ndio unamwambia aniteke. Yule sio jambazi, jambazi gani anakusubiria nyumbani kwako? Wewe utakuwa ushamla yule demu, umemla, umemuonja onja, tabia zako za kutembea na wake za watu umeshamuonjesha ka utamu wako, sijui ka utamu, ameshachanganyikiwa, amekufa, ameoza baba.
Sasa sikia, nakupangilia. Tunaondoka mimi na wewe. Mimi nitabakia nyuma yako. Wewe nenda kwa hiyo demu chukua pesa, afu mambo mengine ndio yatafuata.
Ona hii nyoko. Yaani yule demu anataka kuone, anipe hiyo 50,000. Alafu wewe eti ujifiche. Hebu basi na wewe uone akili babu. Twende baada demu anataka kuone.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu,